Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Naam, ikiwa ni Aprili 30, matokeo yatokanayo na kula mkate wa uzima. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililokuu ni upendo. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 13. Na tufumbe macho tupate kuomba. Asante Baba kwa upendo wako, umetuamsha salama, sifa shukrani zikapate kurudia. Tunapojifunza maandiko yako matakatifu, tunaomba uongozi wa Roho yako mwema ukatuongoze kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Tuna wingi wa mahubiri, kinachohitajika zaidi ni upendo kwa roho zinazopotea. Upendo ule unaokuja kwa mtiririko tele kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Ukristo wa kweli unaeneza upendo kupitia kwa nafsi kamili. Unagusa kila sehemu muhimu: ubongo, moyo, mikono itoayo msaada, miguu, ukiwawezesha wanadamu kusimama imara pale ambapo Mungu anataka wasimame, ili wasitengeneze mapito yaliyopotoka kwa miguu yao, viwete wasije wakapotoshwa njiani. Upendo unaowaka na kuteketeza wa Kristo kwa roho zinazoangamia ni uzima wa mfumo mzima wa Ukristo. Je, tafsiri ya Biblia inasemaje juu ya Mungu? Mungu ni upendo. Kwa kumtoa Yesu kwa dunia yetu, Mungu alionyesha upendo wake kwa wanadamu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndiyo, uzima wa milele. Huu ni upendo ambao ni utimilifu wa sheria. Ni yule tu ambaye moyo wake umejawa na huruma kwa mwanadamu aliyeanguka, ambaye anapenda kwa kusudi, akionyesha upendo wake kwa utendaji wa matendo kama ya Kristo, ndiye atakayeweza kustahimili kuonekana kwake yeye asiyeonekana. Ni yeye tu anayewapenda wanadamu wenzake kwa makusudi, ndiye anayeweza kumjua Mungu. Yeye asiyewapenda wale ambao Baba amewafanyia mengi, hamjui Mungu. Hii ndiyo sababu kuna uhai mdogo sana wa kweli katika makanisa yetu. Teolojia haina thamani isipokuwa imejaa upendo wa Kristo. Mungu ni mkuu. Upendo wake katika moyo wa mwanadamu utaongoza kwa kufanya kazi ambayo itazaa matunda yanayofanana na tabia ya Mungu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Majani yaliyobarikiwa ya mti wa uzima. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililokuu ni upendo. E nafsi yangu, umhimidi Bwana. Naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu, kwa sababu kitabu chetu cha mwongozo kiko wazi kabisa na thabiti. Wengine wanaweza wasifuate ule uwazi imeandikwa, ambao Kristo aliutumia kwenye kila tukio ili kukabiliana na adui aliyeanguka. Lakini hebu na tufuate mfano wa Mwokozi kadiri tunavyochelea kutoa maoni yetu ya kibinadamu ndivyo mazungumzo yetu yatakavyokuwa safi na yenye neema zaidi. Bwana hutoa wito kwa ajili ya maneno matakatifu kwa sababu ni harufu ya uzima iletayo uzima. Utasoma leta ya 156 ya mwaka 1900. Huu ni mwisho wa somo letu la Aprili 30, matokeo yatokanayo na kula mkate wa uzima. Tufumbe macho tupate kuomba. Asante Baba kwa somo hili zuri, tunajikabidhi kwako, tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze tuweze kuyaishi masomo haya sawa sawa na mapenzi yako, kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.
Anakuja, anakuja, Yesu.